Welcome to this mathematics tutorial with the teacher Moody Economics in this channel, Moody Economics TV. Form 2 student, my dear student form 2, are you there? You're welcome. Form 3 and form 4, this is your chance now. It's logarithm from form 2 topics. Yes, in form 2, si ndio jamani? Swali je, unatakiwa uzingatie tu vitu zile laws of logarithm. Yaani when you master the laws of logarithm, make sure huo unaweza kufanyia application. Sasa tuone hili swali linasema hivi. Yes. Swali linasema log of log hii inasomeka hivi: log ya 81 base 3 mara log ya 625 base 5 ukigawanya kwa log, log ya ngapi? Log ya 0.01, log ya square root ya 0.01. Yes. What next? Hapa tunaenda kucheza na kuna ile sheria ya logarithm, one of the base nani logarithm law. Tunasema tunaweza kusema recall. Hebu tuikumbuke ile sheria. Sheria inasemaje ya log? Inasema hivi, ikiwa log ya namba fulani imefanana na base yake, basi hapo ni sawa sawa na moja. Basi ndio kanuni, sheria inaenda kumaliza hili swali. Kwa hiyo ina maana kwenye hii 81 lazima nitafute tatu ili namba hapa na hapa zifanane. Kwenye 625 naitafuta tano ili namba hapa na hapa zifanane. Kwa mfano tukianza na 81. By prime factorization hiyo 81 ni sawa sawa na kusemaje? Ni sawa sawa na tatu kipeo cha 4. Kwa maana tatu mara tatu mara tatu mara tatu zikiwa 4 unapata 81. Lakini base 3. Na hapa mara log na itakuwaje? Itakuwa ni 5 kipeo cha 4 base 5. Lengo langu hapa, kwa nini nimefanya hivi? Sheria hii hapa, namba hizi zifanane. Kwa hiyo hii inafanana na hii tayari na hii inafanana na hii. Lakini hata hapa pia nitasema gawanya kwa log, angalia hii naibadilisha hii namba ya ndani. Na kwanza naitafsiri nini maana ya square root. Square root maana yake ni moja juu ya mbili, power moja juu ya mbili, hiyo ndio square root. Lakini nini maana hii namba? Hii maana yake ni moja juu ya 100. Hii nayo itakuja kufanana na hii. Kaa hapo hapo. Basi hatua inayofuata, mpenzi mtazamaji, ndugu mwanafunzi, na angalia naenda kuicheza kuibadilisha sasa hii hapa. Hii hapa ili iwe mfumo huu hapa. Naenda kuicheza na hii hapa ya mwisho. Kwa hiyo kuna copy kama ilivyo itakuwa ni log, yes, log 3 base 4, yes, no, log 3 exponent 4 but it is base 3, then zidisha kwa log ya 5 power 4 base 5 gawanya kwa log. Sasa hii 100 maana yake nini? 100 maana yake ni 10 square. Lakini ikiwa chini, ikiwa ile nikipaisha kwenda juu itakuwa ni negative 2. Yaani moja juu ya 10 power 2. Moja juu ya mbili ya 10 power 2. Hii tunaita ni law of negative exponent. Sasa nikipindua inakuja kuwa hivi. Kumbuka na hii tunaita ni common logarithm. Ina maana hapa base 10. Sheria lengo zifanane, tayari zishafanana, lakini yote hii hapa tunasema ni moja juu ya mbili. Moja juu ya mbili. Sheria inayofuata sasa, angalia tayari tunaenda kutumia sasa ile inaitwa nini? Exponent rule of logarithm. Exponent rule of logarithm. Unaiona hii? Kwa hiyo hapa nitaiandika hivi, itakuwa 4 log 3 base 3 mara na hii 5 hii hapa 4 itarudi tena huko itakuwa ni 4 log 5 base 5 itakuwa gawanya kwa moja juu ya mbili log, yes, 10 negative 2, yes, base 10. Lakini hii naweza nikaleta hapa pia. Hii hapa mbili hii naileta hapa. Sawa? Hebu nikoje nikuwekea kidogo ile sheria. Sheria hii ndio hii hapa. Hii hapa sasa. Hii ndio hii hapa. Lakini hii nilirudisha nyuma maana yake nasemaje? Hii nasema log labda ikiwa ni let's say a base n alafu kuna a, basi ni kusema alikwambia n alafu itakuwa ni log a base a tena. Kwa hiyo sheria hii ndio niliyotumia hapa chini. Kwa hiyo sasa hii tumeshasema kwamba ni moja. Kwa hiyo itakuwa ni 4 mara hii yote maana yake ni moja mara 4 na hii hapo yote maana yake ni moja gawanya kwa moja juu ya mbili, lakini nitazidisha kwa mbili kwa maana hii nayo ni exponent, alafu kisha nitasema mara ngapi? Mara moja. Finally tutasema itakuwa ni 4 mara 4 gawanya kwa hii na hii hapo itabaki ni hasi moja.
Kwa hiyo patakuwa ni 16 gawa kwa hasi moja. Jibu itakuja kuwa sawa sawa ngapi? Na hasi 16. Tunaweza swali lakini ni vizuri ukamaliza ukaandika vizuri swali. Tuandika hivi, tuseme hivi log therefore log yes times log 625, 625 base 5, yes, divided by log of the square root of 0.01 base 10, maana yake ni sawa sana negative 16. Welcome again. Subscribe ili uendelee kupata vitu vingi zaidi. Yes. Bye.